Ladies and gentlemen, kufikia saa hii najua sasa you've known the importance of being silent in politics. Unajua kuna wale watu ambao wanasema kwamba in politics lazima ukuwe vocal, ujue kurusha maneno hapa na pale, like uonekane kwamba wewe ndo giant katika politics. But that's not the case. Politics ni kuwa na strategy. Na strategy lazima ukuwe na design ya kupanga mambo yako, labda pole pole, in a way that si lazima watu wajue vitu unapanga in politics. Today, I would like us to compare Fred Matiang'i and Rigathi Gachagua, the way they have been doing their things, na ni nani sasa ameumia kupitia kiherehere chake ama silence yake. Ladies and gentlemen, I would like us to start with Fred Okengo Matiang'i, the way he has been doing his things. Fred Matiang'i, watu wengi walijitokeza ama kuna wale watu ambao walimkemea sana upande wa online na physically wakisema kwamba this person is not fit to challenge Dr. William Ruto, au ni mtu ambaye hana ile nguvu ama karisma ya kupiga mdomo hapa na pale. But Fred Matiang'i amekuwa akipanga mambo yake pole pole, amekuwa akipanga mikakati yake chini ya maji na watu wengi hawajaelewa hilo, lakini I think as of now wameanza kuona uzuri wa Fred Matiang'i kutoappear in public sana sana na kurushiana cheche za maneno na wanasiasa wengine. Unajua hapo mwanzoni Fred Matiang'i wakati alijitokeza na kusema kwamba ataenda kuwania kiti cha urais, watu wengi ndio walimsupport sana, lakini ikafika katikati hivi pia akaenda chini ya maji wakasema kwamba this person is not serious, hana chama, hana hii na ile. Lakini Fred Matiang'i akaamua kwamba let me join the Jubilee Party ambacho nimekuwa nikifanyia kazi miaka 10 ambayo imepita. But kujiunga naye chama cha Jubilee, watu walisema kwamba this person is weak, he cannot even make his own party. Hata tuliona kwamba Rigathi Gachagua ambaye ndo wanasema kwamba ndiye sauti ya umoja wa upinzani, alimwambia kwamba just go back to your home, to your region, unda chama ambacho kiko na mizizi pale ambapo unatoka, then you come, you will sit down with us, then we negotiate vile tutaenda mbele. But that's not the case. Fred Matiang'i hakufikiria hilo jambo na kusema kwamba let me go make my party, but aliamua kwamba let me join the Jubilee Party ambacho ni chama ambacho nakielewa na nimejua kwamba vile kinafanya mambo. So people, United Opposition leaders walimpigia kelele wakisema kwamba this person doesn't have that energy to be our united opposition flag bearer. So Fred Matiang'i choosing silent, or choosing silence in politics ni kitu cha maana sana. Tujaona kwamba amekuwa exposed sana kwa Rais William Ruto, ameanza kumrushia cheche za maneno hapa na pale like he did to Kalonzo Musyoka. So Fred Matiang'i chose silence over loud politics, and that's his strategy. Na umeona kwamba ameanza kuwa na nguvu fulani tukielekea mwaka wa 2027, bado hajaamua kwamba he should be vocal sana, but the way he criticizes the government na vile government inafanya mambo, hata uliona kwamba alitajia mambo ya education system and hakukuwa na comeback ile tunaweza sema kwamba ilimlemaza. Fred Matiang'i ni mtu anagusia mahali kuna fact. So that's what he did when he spoke about the education system, about the challenges ambazo ziko ndani ya education system na yale mambo ambayo education system inapitia, and the president responded generally akisema kwamba nimesikia watu wengine wakisema hivi na hivi, of which hangejaribu kumwattack Fred Matiang'i directly because he knows ile track record ya Fred Matiang'i ndani ya education system ni very very strong. So Fred Matiang'i alitouch fact and that fact haina comeback. That's why you saw the president hakwenda kupiga kelele sana kuhusiana na Fred Matiang'i. But in the case of Rigathi Gachagua, tulimwona kwamba wakati alikuwa impeached from the government of Kenya Kwanza, alitoka nje na kuanza kupiga kelele na kuanza kutoa siri za ndani. People saw him as a savior, wakisema kwamba this person amekuja na nguvu mpya na huenda akageuza hizi challenges ambazo tunapitia hapa nchini Kenya. So people, Kenyans wakaanza kumsupport pale hadi akaunda chama chake cha DCP, akaonekana kwamba huyu mtu ndio ako na future, huyu mtu ndio ako na direction. Lakini wapi, unaona kwamba haraka yake haijamletea baraka. Anasema haraka haraka haina baraka. Sasa hivi kuna habari ambazo zinazidi kusambaa kwenye mitandao ya kijamii sana sana wakisema kwamba the DCP party iko na internal cracks, wakisema kwamba this party imeanza kuwa na weakness.
Prominent figures ambao walikuwa ndani ya chama hicho wameanza kujiondoa mmoja baada ya mwingine. The likes of Justin Muturi ambaye alionekana kwamba anamsupport sana Rigathi Gachagua akisema kwamba this is the place to be. Sasa hivi haonekani mahali yupo, ameenda silent sana, hatujamsikia. Hapo mwanzoni alikuwa very vocal akisema kuhusiana na vile serikali ya Kenya Kwanza imewalemaza na vile inafanya mambo. So lately ameenda chini ya maji na baadhi ya viongozi wengine wengi. Na pia kuna hizi tetezi ambazo wanasema kwamba the DCP party leader Cleophas Malala, he's been silent also. Hatujamsikia sana akienda public like he did since he was nominated ama since he was alichaguliwa kuwa kama naibu wa chama cha DCP, naibu wa kinara cha DCP, the deputy party leader, alikuwa vocal sana akisema kwamba DCP ndicho chama. Lately ameenda chini ya maji sana. Tumeona kwamba Rigathi Gachagua wakati aliuliza swali hali ya chama cha DCP na naibu wake iko vipi, akasema kwamba ukimya wa Cleophas Malala labda yuko na homa, yuko na challenge fulani, of which Wakenya wanasema kwamba rumors in politics ikianza kutokea, jua kwamba labda hilo jambo linatendeka ama lipo njiani. So hatujui ukweli kwamba Cleophas Malala huenda akajiondoa katika hicho chama ama vipi, lakini kuna direction ama kuna sign pale inaonyesha kwamba chama cha DCP kimelemazwa sana, of which lately pia kuna habari zimesambaa katika magazeti mbalimbali wakisema kwamba Rigathi Gachagua sasa ameona kwamba ni heri ajiunge na chama cha Jubilee awe na ile coalition kuelekea mwaka wa 2027, ndiposa wawe na energy fulani ya kuwa na unity pale Mlima Kenya. So ladies and gentlemen, I would like to know your views on the comment section, niambie kwamba vipi unaona chama cha DCP kiko na mwelekeo ama kinakufa pole pole. Let me see your views in the comment section. This is the Republic Watch, Komilange Konge, and thank you for the returning subscribers who keep on coming back here to watch this political content, and for the new subscribers, thank you so much for your massive support. Let's meet in the next episode.